Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi chetu cha utamaduni wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, kwa moyo mkunjufu mtazamaji, karibu uwe nasi hapa, na niko naye Dr. Omar Abdallah. Yeye ni katibu mtendaji kutoka Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni wa Zanzibar. Na mara kwa mara tumekuwa tuko naye hapa kwenye kipindi chetu cha utamaduni wetu, tumekuwa tukizungumzia mambo mbalimbali, lakini tupo pamoja na unafahamu ya kwamba taifa la Tanzania tupo katika huzuni kubwa ya kuondokewa na moja kati ya viongozi wa kitaifa hapa nchini, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu ampe makazi mema katika nyumba yake ya kabri. Mwenyezi Mungu amghufurie na ajalie kaburi lake miongoni mwa mabustani ya Janna. Basi hivyo tutakuwa tukimzungumzia kwa kiasi ambacho dokta anamfahamu hasa katika utamaduni, lakini kama unavyojua baraza limetoa maelekezo nini hasa kinatakiwa kizingatiwe ndani ya siku 7 hizi za maombolezo. Hivyo tutapata fursa pia kupitia Al Fatah TV Online kuweza kujua nini baraza imeagiza na jamii kama jamii katika siku 7 hizi tunatakiwa tuwe katika utaratibu gani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali dokta?
Tunaendelea vizuri.
Natarajia tuko wazima.
Alhamdulillah.
Habari za majukumu?
Tuko salama tu.
Huu msiba ni wetu sote na tupoe kwa msiba.
Kweli. Naam, asante, tumepoa na sote Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.
Naam. Naam.
Kila alohusika basi amehusika.
Naam.
Mimi binafsi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Wazanzibari na Watanzania kwa namna bora kabisa walivyoshiriki na walivyopokea tukio lile la msiba wa mzee na walivyojiandaa na walivyopokea mpaka tumemfika pahali tumemstiri na kumwombea dua.
Naam. Naam. Naam.
Sisi Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, kwa mujibu wa majukumu yetu tulitangaza tumepokea kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku 7 za maombolezo, na kwa utaratibu baada ya kupokea taarifa hiyo tunapaswa kutoa maelekezo ama mwongozo kwa jamii ya Wazanzibari nini wanatakiwa wafanye, kwa sababu jamii ilikuwa tayari imejiandaa na mambo mengi.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa siku ile ilikuwa ni siku ya Alhamis, kwa hiyo kuamkia Ijumaa watu wengi walikuwa na shughuli, wengine ni mwisho wa wiki.
Bila shaka.
Kwa hiyo kama baraza tuliita waandishi na tukatoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba kutokana na uzito mkubwa wa msiba huu, kwa hiyo baraza limesimamisha shughuli zote za burudani na sanaa katika maeneo yote kwa ndani ya Zanzibar. La kuwashukuru sana Wazanzibari namna ya ushirikiano mkubwa sana walioonyesha kwa muda wote mpaka hivi sasa, na nina matumaini kwamba tutaendelea kushirikiana kwa siku zilizobakia. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wazanzibari wote kuhusiana na kushiriki kikamilifu katika masuala haya ya kuomboleza, na hakuna mtu ambaye amekiuka ile sheria hadi ninavyozungumza hivi sasa. Kwa hiyo nitashauri kwamba Wazanzibari tuendelee kushikamana katika jambo hili na mengine ambayo yatatokea katika nchi yetu. Ama kuhusu tukio kwamba na ukubwa wake na namna ya ukubwa wake ni kubwa kweli. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi si tu kwamba alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali pia alikuwa ni rais wa Zanzibar katika huo wakati ambao kabla ya kwenda huko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Kwa vijana kama sisi wenye umri kama mimi, tunamkumbuka sana Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi katika ile miezi yake mitatu ya mwanzo kabla ya kupewa ule urais wenyewe.
Naam.
Baada ya Mheshimiwa Aboud Jumbe Mwinyi kujiuzulu, basi kabidi mtu hapa huko pakawa akachaguliwa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi akamate kwa kipindi cha mpito kwa muda wa miezi mitatu.
Naam. Naam.
Mimi nilikuwa bado ni mwanafunzi, na katika miezi mitatu ilibidi apite katika kila wilaya. Kama tujuavyo, Zanzibar ina wilaya 11.
Naam.
Wakati ule nilibahatika kumuona katika wilaya ya Kaskazini B katika ukumbi wa shirika la sukari Mahonda kama wilaya, na mimi nikiwa kama mwanafunzi ambaye kwa siku hiyo nilibahatika kusoma risala ya wilaya ya Kaskazini B mbele ya Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi wakati ule, katika miezi yake mitatu ya kwanza ya kujitambulisha kama rais wa Zanzibar wa mpito.
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo maisha yaliendelea kufunguka, nikiwa shahidi, nikiwa naona sisi ni miongoni mwa wanufaika wa awali ama wa mwanzo kabisa wa manufaa ama neema ama tija za Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Kwa nini nasema hivyo?
Kwamba kwanza alifungua milango yote ya elimu Zanzibar. Mpaka sasa unavyotuona kwamba ni jitihada zake za makusudi kuona kwamba anaifungua Zanzibar kielimu, lakini alifungua kibiashara. Sisi tukiwa wadogo tulinufaika vipi? Unajua sisi tuliishi vijijini, na vijijini tulizoea kwamba kila mwaka unakuja mjini siku ya sikukuu kwa ajili ya kununua nguo mara moja.
Naam.
Na hizo nguo zenyewe zinashonwa pale Mlandege, maduka ya Mlandege. Kwa hiyo si kwamba nguo zimeagizwa kutoka nje, ni za kushona.
Naam.
Kwa hiyo alivyofungua milango ya biashara, watu wakaanza kuleta seli, kuuza kwa jumla, kuuza kwa rejareja, na milango kwa ufupi ilifunguka. Kila mmoja aliweza kupata kununua nguo yeye mwenyewe kwa pesa zake, na pesa ilianza kuenea katika Zanzibar.
Alifungua fursa.
Ukiacha hilo, pia mimi binafsi katika ziara zake sasa, kisha kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa wakati huo, katika ziara zake za kawaida aliingia darasani mwetu. Alikuwa anatokea kaskazini kama Gamba ama Mkwajuni, lakini akapita pale Mahonda. Alipopita akaona migomba mingi sana imependeza na ndizi nyingi sana. Bila kutoa taarifa akasimamisha gari akaingia tu moja kwa moja. Na moja kwa moja aliingia madarasani.
Naam.
Na miongoni mwa madarasa aliyoingia, aliingia katika darasa letu. Ile kuthibitisha kwamba yeye anaguswa na ule ualimu. Alikuwa anatuuliza maswali darasani bila kutarajia kama rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa awamu ile. Kwa hiyo tulipata chachu ya kuona kwamba fursa iliyoje kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tumepata fursa zaidi ama kubwa zaidi kupitia Rais Ali Hassan Mwinyi kuliko walio wengi katika jamii tofauti tofauti ya Watanzania. Kwa hiyo hichi ni kifo ama msiba huu umetugusa sana kama wazawa wa Zanzibar, kama Watanzania, lakini pia kwa namna moja ama nyingine binafsi kama mzawa wa wilaya ya Kaskazini B, kama chimbuko la eneo ambalo mheshimiwa alitokea na alikuwa analitembelea mara kwa mara kwa namna moja ama nyingine, wilaya yote ya Kaskazini B muda wote ilikuwa yupo nayo karibu sana katika uhai wake wote mpaka umauti umemfika na hatimaye kwenda kustiriwa pale pahali pale.
Naam, tukija sasa upande wa tamaduni, manake hayati amegusa maeneo mengi kwenye utamaduni. Nini hasa mchango wake?
Kwanza amechukua muda mrefu sana kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili Tanzania inasimama imara na inakuwa ndani na nje ya Tanzania.
Naam.
Hawa wote wanaokuja leo wanakizungumza Kiswahili, wanakitangaza si kama alivyokuwa anakitangaza Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa anakijua hasa na namna ya mikutano yake. Kwa mfano, mkutano mmoja ambao binafsi nilihudhuria pale Posta, palikuwa pana uwanja pale panapouzwa vitanda sasa hivi.
Naam.
Palikuwa pana uwanja na mkutano alifanya pale na alitoa hadithi moja kiutamaduni inatufunza mambo mengi sana muhimu ambayo viongozi wengi niliwasikia hawakuisema hiyo hadithi, pengine labda kwa sababu ya muda kwamba ulikuwa ni mdogo.
Naam.
Lakini anasema kulikuwa na mtu mmoja amemfananisha na kabila la Baniani ama Muhindi. Kwa hiyo kuna mtu akaenda akamtukana matusi kadhaa wa kadhaa, akasema, akatumia lugha hiyo hiyo, lakini yule akamsikiliza, basi mwisho akasema menyewe, kwa maana yale matusi yote aliyotukana yamrejee yeye mwenyewe.
Naam.
Hii ilikuwa ni maarufu sana kwa Zanzibar.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ukisema jambo wewe ukimkera mtu, mwisho wa siku nakwambia menyewe. Kwa hiyo ile kutuonyesha kwamba anatufundisha tusigombane.
Naam.
Mtu hataki kufanyia uovu na ubaya, basi mwisho wa siku wewe mwenyewe atakurejea. Kwa hiyo alitufundisha kiutamaduni, manake usikilize, utulie na uweze kurejesha katika neno moja, lakini litajumuisha maneno yote mengi ambayo aliyasema yule mtu.
Falsafa ya Dr. Samia ya kuzungumza kuwa Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni maktaba, Dr. wewe unaibeba hasa kwa uzito gani?
100%, kwa 100%.
Naam.
Na tangu Mwenyezi Mungu alivyomjalia umbile lake mwenyewe, alivyokuwa anapenda, manake maisha yake ni hadithi kama mwenyewe anavyosema, na watu ukimaliza waisimulie.
Naam.
Ni kweli hakuwa anaisema mdomoni tu, bali alikuwa anaisema kwa vitendo. Ni mtu ambaye ukija katika kilimo kwa mfano, alikuwa analima pamoja na urais wake, analo shamba Kitope, anakwenda analima yeye mwenyewe pamoja na kwamba ni rais. Lakini ukiacha hilo, binafsi nimekuwa nikutana naye mara nyingi sana katika mazingira ya kufanya mazoezi, lakini sikupata hapo kusikia kwamba amegombana na mtu kwa namna yoyote iwayo katika umri wake wote, ama umri ambao mimi nimemfahamu mpaka umauti umemfika miaka isiyopungua 50 katikati hapa ndani yake. Kwa hiyo ni maktaba ambayo Kila aina utakayotaka utaweza kusoma. Kwa mfano, moja katika viongozi wote wanaweza kujifundisha Tanzania ama Afrika Mashariki ama duniani ile falsafa ya ruksa.
Naam.
Ile ruksa maana yake, ukiwa unataka kufanya biashara halali, ukiwa unataka kufanya jambo jema, ruksa imetolewa, haina haja impitie impitie impitie.
Naam.
Ruksa ilikuwa kwa ujumla, na kwa kweli ilifungua Tanzania, ilifungua Zanzibar, na milango yote ya dunia ilifunguka mpaka hapa tunapojivunia leo. Aliyojenga alijenga, aliyelima alilima, aliyefanya biashara alifanya biashara, na faida ilipatikana. Kwa ujumla, Watanzania wote wanamkumbuka Mzee Ali Hassan Mwinyi kama ni maktaba ya kuhakikisha mwenendo wake, tabia yake inaakisi hali halisi ya maisha yake.
Naam. Miongoni pia mwa matamko ambayo inasadikika hayati Mzee Mwinyi aliyazungumza ni Zanzibar ni njema atakaye na aje. Kuna watu wanaiangalia kwa mitazamo tofauti, labda hii ndio iliwakaribisha wageni tukaondokewa na maadili. Kwa upande wako Dokta, hii unaipokea hasa kwa mapokezi yepi?
Kwa kweli kauli yake ilikuwa ni thabit na ilikuwa ina maana sana kwa jamii ya Zanzibar.
Naam.
Alitumia maneno machache sana kualika watu wengi sana kuja Zanzibar, ambapo mpaka leo bado falsafa ile inatumika.
Naam.
Na ukweli ni ule ule ambao tulizungumza katika vipindi vilivyopita, kutokana na hali ya mazingira ya Zanzibar, uhalisia wa Zanzibar, wema uliokuwepo, upole na ukarimu, aliwaalika wageni waje ili faida ya wageni hao ipatikane. Swala la maadili tunapaswa kulilinda sote, na katika wakati wake wote hayakuonekana haya ambayo yanaonekana katika nyakati hizi.
Naam.
Jamii, utandawazi umekuwa mwingi zaidi. Kwa hiyo watu wanakopi yale yaliyofundishwa na waliokuwa hawajafundishwa kutokana na utandawazi ambao duniani umekithiri. Kwa hiyo alivyosema Zanzibar ni njema, atakaye na aje, maana yake hiyo ni kuonyesha kwamba hakuwa na hiana wala ubaguzi wa aina yoyote kwa mtu yoyote kuja Zanzibar, na manufaa yake hivi sasa inaonekana. Hakuna nchi duniani inajengwa na wakazi peke yake. Dunia nzima ukienda utakuta kila aina ya watu wapo, na ndio maana tukaambiwa tuzunguke, tutembee. Kama tungejifungia tu, nakumbuka kuna rais mmoja alisema kama utajifungia tu na watu wako nchini mwako utakula mihogo, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake Mwenyezi Mungu aliyemjalia katika nchi yake.
Naam.
Kuna rasilimali wewe unazo, wenzako wanazihitaji.
Naam.
Kuna rasilimali watu wanazo, wewe unazihitaji. Kwa hiyo kwa kufungana kwa miamala ile aya inasema siru fil ardhi fanzur kana kaifa kana akibatu lilmuttaqina, uone watu walivyofanikiwa, utembee, uzunguke.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kusema Zanzibar ni njema atakayeaje ilikuwa ni kauli sahihi kwa wakati ule, na mpaka sasa bado inaweza kufanya kazi.
Naam. Hatunaye tena mzee wetu Mzee Mwinyi. Tunaweza kujifunza vipi sasa? Hayupo, lakini tunawezaje kujifunza vipi kupitia sasa maisha yake pasipo na yeye kuwepo kwa sasa?
Kutokuwepo yeye ni sifa ya mwanadamu yoyote ambaye alikuja kwenye mgongo wa ardhi, ni lazima aondoke, kama ambavyo aliondoka Bwana Mtume na wanadamu wengine, naye ni sehemu ya binadamu, ila alichotuachia tunapaswa kujivunia nacho.
Naam. Naam. Naam, sahihi. Naam.
Moja, alisimamia misingi ya amani na utulivu, usalama wa nchi aliosimamia kwa gharama kubwa sana, lakini aliwaonyesha njia Wazanzibari na Watanzania, mukifanya hichi mtafanikiwa. Na endapo tutatumia kweli ile misingi ambayo alituachia pamoja na viongozi wengine ambao wanafata, hatutaharibikiwa. Kwa zama hizi, kwa sisi ambao tumenufaika kumuona tangu awamu yake, dakika yake ya kwanza anaingia urais wa Zanzibar, akiwa rais kamili wa Zanzibar, akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna walivyopokezana kijiti kati yeye na mzee Nyerere pale, na manufaa yaliyopatikana baada ya kuonekana manufaa ya Zanzibar, ambapo mpaka leo ameifungua Tanzania bara kwa mnasaba kwamba ameifungua Tanzania, basi falsafa zake zitaendelea kuishi milele na milele. Watu hatutakiwi kulinganisha nani alifanya nini kwa wakati gani. Kila mtu alifanya kwa zama zake, ila na yeye kwa zama zake alitumia hekima kubwa na busara kubwa kuhakikisha kwamba jamii ya Wazanzibari, jamii ya Waislamu, jamii ya Watanzania wananufaika, na kweli wamenufaika.
Maisha yake imebakia kuwa hadithi ya kiasi gani kwenye jamii ambayo sasa hivi hayupo?
Anasema ni hadithi njema, hakutaka awe na aibu kwa anakokwenda. Kwa hiyo kama mwenyewe falsafa yake alivyoisema, kwa hakika ukiacha binadamu na binadamu, kwa binadamu wa kawaida ambaye hana chuki binafsi ama hana matatizo mengine, kwa sababu miono ya akili kila mmoja ana yake.
Naam.
Kwa sisi ambao tumemuona halisia, kwa kweli ametuachia kitu ambacho bila ya yeye, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pengine tusingeli kufika hapa. Milango ya elimu ya juu ndo alifungua yeye, mikopo ya elimu alifungua yeye, wakati ule akiwa na waziri wa elimu kutoka kule Tanzania bara, jina nimemsahau, lakini yeye alimpa waziri wa elimu. Kwa hiyo yeye akafungua hata kuondoa kutumia majina kwenye mitihani na badala yake zitumike namba kwenye mitihani, ambayo mpaka leo unatumia namba ya mtihani. Kwa hiyo kitendo kile cha kuondoa majina na kutumia namba ilikuwa ni faida kubwa kwa jamii ya Watanzania, bila ya kuondoa ubaguzi wa aina zote na kuondoa namna zote ambazo hazikuwa na tija wala afya kwa jamii ya Watanzania.
Asante, asante. Tukiondoka kando kidogo hapo kwenye maisha ya hayati Mzee Mwinyi, turudi katika agizo la Baraza la Sanaa.
Ndio.
Mmeweza kutoa agizo na kwa kiasi kikubwa kwa kweli, au kwa asilimia zote jamii, kwa sababu ni msiba wetu sote na kila mmoja anajua uzito wa msiba, wametii ule utaratibu ambao umeelekeza. Lakini dokta, ningependa kujua kwa yule ambaye huenda alikuwa na shughuli yake, ameshalipia holi, ameshatumia gharama, siku ya siku ndio kuna msiba umeingia hapa, na utaratibu sasa wa kurejeshiwa ile amana yake, mwenye holi anakuambia zikiingia zimeshaingia, siwezi kurejesha hela. Nyinyi kama baraza, huyu ambaye amefikwa na mkasa kama huu mnamsaidiaje?
Tumekuwa tunatumia muda mwingi sana kusuluhisha hayo masuala ambayo yamejitokeza.
Naam.
Kama mwanadamu hakuna aliyetarajia kwamba kitatokea nini leo ama kesho ama jana.
Sahihi.
Hata mimi jana nilikuwa na birthday yangu lakini ikaishia nyumbani tu.
Maskini.
Kwa hiyo tumejifunza kwamba inapotokea kitu kama hicho, watu watumie busara katika kutatua yale changamoto ambazo zimejitokeza.
Naam.
Kwa wale watu ambao walishachukua holi bado wanaweza kurejeshewa, na tulisimamia warejeshewe pesa zao ama wapewe tarehe nyingine baada ya kumaliza maombolezo. Wako tuliopendekeza hata kama baada ya Ramadhani basi wataweza kufanya, kwa Kiingereza inaitwa compensation, lakini maridhiano au marejeshiano. Kwa hiyo changamoto kubwa tulizozipata, vile vitu ambavyo vilishapikwa ambavyo vitaharibika, na pia tukatoa miongozo, jaribuni kuviuza katika hali ya kawaida, jaribuni kuvitoa sadaka kwa watu maskini, ili kusudi kama ulikusudia kutoa sadaka pahali kwenye ukumbi, sasa unaweza kutoa kwa watu wengine wale ambao hawakukutana, mradi lile lengo na ile baraka ya shughuli iweze kupatikana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho tumekuwa tuko na kazi nyingi sana kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakula hasara 100%, angalau tu apate nusu hasara, lakini maisha yaweze kuendelea. Mimi bado naendelea kuwashukuru sana Wazanzibari, nyote ni mashahidi. Ukimya uliotawala haujawahi kutokea katika kipindi chochote Zanzibar.
Wako ambao wanauliza kwa nini mipira inachezwa, ngumi zinapiganwa, lakini shughuli zetu tunaoana kimya kimya.
Ni mambo ya kimataifa ambayo tayari yalishapangwa siku nyingi na huwezi kuyabadilisha tena, ila kwa mambo yetu ya ndani yote, na shughuli nilitoa ufafanuzi mwingi sana kwa watu kuhusu shughuli.
Naam. Naam. Naam.
Kuna shughuli akdi, ile hatukuzuia, tulitaka akdi iendelee, lakini pia dhifa ziendelee, na tuliruhusu watu kwa kimya kimya tu waendelee kugawana vile, kupokea maharusi, lakini pia hazikuleta athari.
Naam. Naam.
Hatukuona kwamba mtu kashindwa kuolewa kwa sababu ya maombolezo, hicho kitu hakikutokea.
Naam.
Kwa hiyo yale tu mashamsham shamra shamra kwa kipindi hichi tuliomba sana radhi tukubaliane, na shukuru tumekubaliana na tumekwenda vizuri.
Naam. Msiba huu kwa ukubwa wake, labda tungependa pia kujua kwako na wewe pia, kwa kweli ni msiba ukubwa kiasi gani hasa kwenye taifa?
Ukubwa wa kiasi gani kwenye taifa? Ni kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukichukua marais wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sita, ambao wanne sasa wameondoka, wamebakia wawili, ambaye alikuwa kwa madarakani na Rais Kikwete, yule alikuwa ni wa pili.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo maana kama unataka historia ya Tanzania kwa maana ya utawala, basi ulikuwa unaipata kwa Rais Ali Hassan Mwinyi kwa wakati ule. Sasa naye pia ameondoka, maana yake na watatu yake pia ameondoka, yuko wanne, watano ameondoka, yuko wa sita. Tumefahamiana?
Naam.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni mrithi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo yale yote ambayo Mwalimu Nyerere alimkabidhi yeye pale. Kwa hiyo kwa sasa kiasi gani mkubwa, manake ulishaondokiwa na baba mkubwa, ulishaondokiwa na wapili, ulishaondokiwa na watatu, umebakiwa na wanne, ulishaondokiwa na watano. Ukubwa wake unakuwa ni mkubwa mkubwa mkubwa. Lakini Ukubwa zaidi ukilinganisha na marais wengine waliopita, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alishakuwa rais wa Zanzibar. Kama hilo halitoshi, alishakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huku ana nafasi yake maalum na kule ana nafasi yake maalum. Kwa hiyo ukiwachukua hao wote wengine, aidha alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake ama alikuwa rais wa Zanzibar peke yake.
Naam.
Ila yeye katika hao wote ambao tumewataja anaonekana ana upekee, kama uzito wa msiba wake ulivyokuwa mkubwa, na ule upekee wake pia ulikuwa ni wa aina yake.
Na viatu vyake au pengo lake linazibika?
Kwa kawaida tunasema kwa kuwa ni binadamu na Mwenyezi Mungu akiondoa analeta.
Naam.
La kufurahisha sana, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliweka mbegu nyingi nzuri, ambapo shuke moja laweza kutoa mashuke 70. Hicho ndio cha kufurahisha, ili akiondoka yeye ama ameondoka yeye, wengine wapo wafate zile nyayo zake sasa wale waliokuwepo, ili wananchi waridhike, wafurahike kama ambavyo waliridhika.
Naam.
Wanasema katika vipindi ambavyo nimefuatilia, wanasema kuna watu kwa mara ya kwanza katika maisha yao walipiga Colgate Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengine wanasema walianza kuvaa suruali kamili na koti alipokuwa Rais Ali Hassan Mwinyi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukweli usiofichika, binafsi nimeshuhudia yale maduka ya Mlandege yote, na si kwa wingi ule, yalikuwa kuna watu wanashona nguo, unakwenda unapimwa, unashonewa, ndo unauziwa bila kujali ubora wa hiyo nguo. Yale maduka yote yamekufa baada ya kuja Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Ilikuwa mtu anaweza akavaa nguo kwa miaka 5 bila kubadilisha, kwa maana atakuwa anafua anavaa, anafua anavaa. Leo mtu kila wiki anavaa nguo mpya mpya kabisa, na mara nyingine inafikia pahali mtu anaona kufua na kununua nguo mpya, bora ununue nguo mpya kutokana na neema ambayo imekuja. Lakini kwa wakati ule pia ukija neema ya biashara na vyakula, watu wengi wameweza kusafiri, wameweza kuingiza, wameweza kuagiza na neema nyingine zimepatikana. Kwa hiyo kiatu chake kipo, kimevaliwa, na kwa maandalizi ya mazishi yake yameridhisha, kuonyesha kwamba watu wapo, wako imara, maisha yataendelea. Kwa hiyo kama sisi wote ambao tumefiliwa, baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pia tunatakiwa kuangalia yepi mazuri aliyotupa ili tuweze tusiwe kama ile hadithi, mti mkuu ukianguka ndege hutawanyika. Tunatakiwa kushikamana, tusitawanyike kama ndege.
Naam.
Nafikiri tunafanya vizuri katika hilo.
Maisha yake yamekuwa na ubora, manake wasifu wake mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema Mzee Mwinyi ana vitu vingi vya kurithiwa, lakini ningetamani ni rithi wasifu wa hayati. Kwa nini?
Ubora, umakini, huruma. Hakuwa manake kajikweza sana kuwa yeye ni bora kuliko watu wengine. Kila mtu alikuwa ana haki na fursa. Yeye ndiye rais wa kwanza aliyeanzisha kusikiliza shida za wananchi Zanzibar.
Tunafahamu kwamba aliyepo madarakani sasa na rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni moja kati ya mbegu ambazo amezipika, ni mtoto wake. Vipi sasa tunaweza kulinganisha hivyo viatu inaweza kumfaa rais wa Zanzibar kwa kiasi gani hasa, na unalionaje hili Dokta?
Well, kwa wakati wake mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa na sifa hizo, ila kwa wakati huu Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi anatosha kuvaa hivyo viatu, kwa sababu zama zinabadilika, na zama hizi alizokuweko Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi na alizokuweko Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sio zama zile ambazo Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alikuwepo.
Naam.
Kwa hiyo kusema kwamba wote wawili wamekaa sawa sawa kwenye safu kwa mujibu wa nafasi zao walipo kwa zama hizi tulizokuwa nazo, ama kwa zama zile alikuwa yeye ndo sahihi na zile zama zake ndo ameweza kutoa hawa ambao leo wapo, na si tu kwamba ni mtoto wake tu kama Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye ndo mbegu, la, wako wengi Tanzania nzima unaowajua sasa viongozi wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine wamepita kupitia mkono wake, kwa namna moja ama nyingine wamefanikiwa kupitia yeye, aidha kwa kuwasomesha ama kuwaonesha njia ya uongozi. 99% ya viongozi wote Tanzania ya leo wametokana na Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Nini kauli yako ya kutamatisha kwa watazamaji, lakini pia kwa Watanzania na familia hasa ya Mzee Ali Hassan Mwinyi?
Sote ni familia ya Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa sababu moja ama nyingine, ila kila mtu anaelia, analilia mama yangu, anakamata kichwa chake.
Naam. Naam. Aiwa. Naam.
Tunawapa pole wale wote wa karibu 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 ya ukaribu, wavumilie msiba.
Naam. Naam.
Msiba ni wetu sote, lakini kwa Tanzania nzima tuendelee kushikamana, kuendelea kuishi kama maelezo na mafunzo ya mzee wetu ambayo alitupatia. Kwa kufanya hivyo tu ndio tutakuwa tumemwenzi. Bila kufanya hivyo itakuwa hatukufanya jambo sahihi. Kwa hiyo yale yote ambayo hayajafanyika, ambayo alikuwa anatamani yafanyike, ni vizuri sasa, ama ni wakati umefika yakafanyika. Kwa mfano kama chuo kikuu ambacho alitamani kijengwe Dole, ni vizuri kingejengwa. Wasifu wa Siti, ile taasisi ya Siti binti Saadi alitamani iwe iko hai. Waliobakia sasa kwa kutumia nafasi zao, tunawakumbusha waendelee kuliendeleza lile wazo la mzee kwa kusomesha chuo kikuu, manake fadhila nyingi zaidi anapata kule aliko. Kwa kufungua historia ya Wasifu wa Siti binti Saadi ambayo taasisi ameianzisha, ambayo haijakamilika, ikikamilika manake karne nyingi wataweza kuona chimbuko la hiyo historia. Mbali ya mambo mengi ambayo ameacha haya, tujiulize kwa nini ndani ya nafsi yake aliyapendekeza yawepo. Kwa hiyo tunapaswa kuyasimamia haya na kuyaendeleza ili aridhike kule aliko.
Naam. Mtazamaji, tukushukuru sana. Tunazungumzia maktaba ambayo imeishi katika maisha yetu, maktaba moja kati ya wanazuoni hapa Zanzibar anasema Dokta anasema hayati Mzee Mwinyi ilikuwa ni maktaba ambayo inayotembea, na moja katika sifa ambazo alikuwa nazo, yeye alikuwa na uthubutu kumfuata mtu, kumuhimiza kusoma na kumfundisha, kama alivyotuthibitishia pia dokta ameingia darasani na kwenda kuwauliza masala mbalimbali. Hii ni Al Fatah TV Online na kipindi ni Utamaduni Wetu, na tuliona tuna kila sababu na kila wajibu wa kumzungumzia hayati mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu ampe makazi mema katika maisha yake ya barzakh. Na umeweza kusikia kwa muktasar, ni maktaba ambayo kwa siku moja wala mbili tatu haitoshi kuweza kumzungumzia, lakini tumeweza kupata mwongozo sasa kutoka kwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni juu ya nini tunatakiwa tufanye kwa wakati huu, lakini pia kuoneana huruma katika kuweza kutatua migogoro ya wale ambao walikuwa na mashughuli, basi ni aula zaidi. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, tukushukuru sana na endelea kuichagua Al Fatah TV Online. Dr. kushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.